Wa rais wa klabu ya Yanga Mhandisi Injinia Hersi Said akiambatana na makamu wake Arafat Haji,
Mchezaji. Tulifanya approximation ya 5 billion.
lakini pia pamoja yupo mtendaji mkuu wa klabu ya Yanga Senzo na mkurugenzi wa sheria wa klabu ya Yanga Bwana Simon Patrick.
5.2 precise.
Hawa ni kwa upande wa klabu ya Yanga, lakini pia kwenye meza kuu yupo mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya SportPesa Bwana Abbas Tarimba mheshimiwa, na yeye pia kwenye meza kuu ameambatana na mkurugenzi wa sheria ambao una thamani ya shilingi bilioni 12.33. Mkataba huu umeongeza thamani kwenye baadhi ya maeneo. Leo tumeshuhudia tunakabidhiwa cheki ya milioni 100 kama washindi wa ligi kuu, lakini kwa mkataba mpya ambao umesainiwa leo, tukikutana tena mwakani tutakapokuwa tumechukua taji hili la ligi tutapata milioni 150. FA tukigusa tu fainali ambayo tuna uhakika tutafika, tuna milioni 75, na tukichukua mwaka huu mwenyekiti hatujapata, haikuwemo.
Haikuwemo.
Hamkufikiria hata kidogo? Haya, kwa hiyo tukienda kwenye msimu unaoenda kuanza, tukichukua tutakuwa na milioni 112, na mkataba kwa mwaka mzima una thamani ya shilingi bilioni 4 na point kadhaa. Kwa hiyo ni ongezeko kubwa sana. Pamoja na shukrani za Mheshimiwa Rais, tujipongeze kama Young Africans Sports Club, lakini pia tuwapongeze SportPesa kwa kuona thamani ya Young Africans, na sisi idara ya habari ndio wapiga kelele. Kwa hiyo msipate tabu, tutahakikisha ile mileage inapatikana kweli kweli. Tunawashukuru sana viongozi meza kuu, naomba sasa mpate utaratibu wa kuondoka, lakini pia tunawashukuru sana wanahabari. Tukutane kesho, ni hapa hapa Mheshimiwa Rais, sio ukumbi huu, kwa ajili ya tukio kubwa la uzinduzi wa jezi.
Tutangaza taratibu.
Lakini pia naamini Mheshimiwa Rais, wakati tunapata staff tie hapo, utamkaribisha rasmi mwenyekiti wa bodi na timu yake ya SportPesa kuwepo hapa kwa shughuli ya kesho. Na tukumbuke kwamba tupo katika zoezi la mwendelezo wa kuelekea wiki ya mwananchi. Kwa hiyo wanahabari, sisi Young Africans tuna vitu bamba. Karibuni sana na niwashukuru sana kwa siku hii ya leo. Tukutane tena kesho.